Design kama kumekuwa kuna mchafuko fulani. Wewe na Amber Lulu mlikuwa washikaji sana. Hivi ni nini ambacho kimetokea nyie kikawagombanisha, yani mpaka saa hii tunaona kila mtu anamtupia madongo mwenzie?
Yeah, of course. Kiukweli mimi sijaelewa, niliona tu mtu ananirushia madongo kwenye mitandao ya kijamii, lakini mimi ni mstaarabu watu wengi wanajua. Kwa hiyo ikafikia stage nikaona okay, nimekaa kimya muda mrefu naweza kujibu pia. Kwa hiyo nikamjibu, lakini nimekausha kwa sababu kujibizana kwenye mitandao sio kitu kizuri. Vitu vinaishi na watu wanaweza kufikiria tofauti, kuona kama huyu vipi, mbona anajibizana na watu. Kwa hiyo mimi nimekausha tu yani.
Kwa hiyo tatizo yani chanzo cha wewe na Amber Lulu yani kugombana kabisa. Nani alianza?
Chanzo sikijui, kama ulivyokuwa unaona picha zilikuwa zina trend on Instagram, basi tu akawa kaandika hivyo and stuff like that, lakini hamna chochote.
Oh yeah? Oh yeah? Oh yeah?
Nafikiri ni chuki tu.
Oh yeah?
Yeah.
What?
Wanawake hatupendani.
Oh yeah?
Yeah.
Sawa. Kwenye juzi amepost anasema kwamba watoto wa kike badala ya kushindana kwenye kutafuta pesa tushindanie vitu design kama man.
Sasa ana biashara gani ya kushindana na mimi? Mimi na biashara, anashindana yeye na nini na mimi?
Oh yeah?
Mimi na mitikasi yangu, hawezi kushindana, ashindane nini na mimi? Yeah.
Design kama yeye na Gigi wameungana. Wewe na Gigi pia mna matatizo eh?
Kazi kwao, mimi hanihusu yani. It is what it is, man.
Oh yeah?
Yeah.
Hivi mimi nataka unipe weakness moja ya Gigy Money kwa sababu there is a time huwa mnapatana, there is a time mnagombana. Wewe ni mshikaji wake sana. Kuna nini ambacho umekinotice kwa Gigi ambacho hayuko sawa dakika hii, dakika inayofuata yuko sawa?
Yani iko hivi. Sitaki kuwaongelea sana. Sijui, lakini tunaonaga mood inakuwa off on off on. Sasa watu na vitu vingi vya kufanya, sio maisha tu ambayo ya kirafiki ndio anaweza akawa amekuweka wewe uonekane huko pale.
Yeah.
Kwa hiyo tuna vitu vingi vya kufanya, kudiscuss vitu vingi, mambo ni mengi. Kwa hiyo vitu kama hivyo tuna bullshit.
Yeah.
Yeah.
Hivi tuko kwenye mahusiano bila?
Mimi I'm in love, man.
Oh yeah? Nani huyo? Nani huyo? Ni maarufu, mfanyabiashara man.
Sio maarufu, ni mfanya biashara, lakini mfanya biashara mkubwa ila sio maarufu.
Anaweza akawa Fred huyu, mimi nimepigia mstari.
Hapana, Fred ni kakaangu. Afu mambo bora nishaweka. Fred ni kakaangu, hatuwezi kuwa hivyo.
Unajuta kutokudate na Fred?
Eh?
Unajuta kutokudate na Fred?
Mimi mambo ya Fred jamani sitaki kuyazungumza sana kwa sababu yeye ni mtu na mambo yake, ana kazi zake, mimi mwenyewe nina mitikasi yangu ilitokea tu bahati mbaya kuweza kujibu vile, lakini mimi sina mahusiano na Fred na tunaheshimiana na mimi ni kama mdogo wake.
Yeah. Oh yeah?
Yeah.
Look like watu wanasema ulikuwa unatafuta kiki. Fred alikuwa anakusaidia alafu design umepigia mstari kwamba alikuwa anakutaka na vitu kama hivyo.
Sio kwamba alikuwa ananitaka, kusapotiana kupo na huwezi kujua mimi na yeye tulikuwa tuna communication gani mpaka yeye kunisupport mimi. Kwa hiyo just iwe hivyo tu, yani kifupi, yeye ana mambo yake, ana mitikasi yake, ana biashara zake, ana watu wake wanamwangalia, kwa hiyo kila mtu alinde brand yake kwa upande wake. Kwa hiyo
Oh yeah? Hivi on that time kipindi ambapo Fred anakusaidia hivi alikuwa na Hamisa, ulikuwa unafahamu?
mimi sikuwahi kujua kama Fred ana date na mtu kipindi cha nyuma ya.
Kabisa. Ah.
Yeah.
Si alikuwa mshikaji wako lakini yani ulikuwa uone.
Sasa mimi mahusiano yake nilikuwa sifuatilii na siyajui.
Oh yeah?
Mimi najua business zake basi. Kwa hiyo pia sitopenda kumuongelea sana kwa sababu inakuwa sio picha nzuri. Kwa hiyo topic inakuwa naye Fred, naye Fred inakuwa sio kitu kizuri.
Ila mnapiga story fresh.
Kama hatujaongea tena, tuliongea tu majuzi juzi kati, hatujaongea tena.
Hamjaongea. Yani mna muda gani hamjaongea?
Wiki kama wiki hivi au wiki.
Wiki. Hivi ile deni letu tumelipwa. Ilikuwa ni milioni 5 ikapunguzwa milioni 3 ni milioni 2 imebaki, sio?
Limelipwa lote of course.
Ni nani huyo sasa? Hebu tuweke sawa.
Huyo alishalipa kwa akaniomba nisimtangaze kwa sababu ni mfanyabiashara mkubwa, ila akaniomba tu wa kiume.
Alikuwa nani? Wa kike wa kiume? Ni alikopa nini?
Kuna kitu nilikuwa nataka kwake, nikamlipa cash, ilibidi niende kuongeza hela nyingine, lakini vitu vikawa vingi, chenga chenga nyingi, lakini ashalipa na kila kitu kiko sawa.
Biashara tumefunga naye, tuna matatizo gani?
Sijafunga biashara ila nafanya renovation sehemu nyingine na nafungua biashara nyingine kubwa na nitakuja kualika na nitaita na media zote zitakuwepo.
Oh yeah, new couple in town, Mon Central Zone, Malume ametoa ngoma mpya leo.
Yeah.
Ni mshikaji wako bana, mbona umeniangalia hivi? Ni mshikaji wako sasa hivi au?
Eh?
Nilikuwa nimetaja Malume tu umebadilika sura, sura imechange.
Hamna.
Umesikiza ngoma yake mpya?
Ile nyimbo naijua ni ya siku nyingi sana, naifahamu.
Comment yako.
No, kwa sababu naijua, nishakuwa naisikiliza sana, naijua ni vizuri. Mimi sina chuki na yeye wala sijawahi kutarajia kuwa na chuki na yeye, kwa hiyo fresh tu kinyamwezi, tuna support.
Muziki bado tunafanya eh?
Yeah, of course.
Chini ya Akida OG.
Yeah, of course.
Ni nini sasa? Mbona tumestack sasa hivi hatutoi ngoma?
Labda naandaa album, mtajuaje?
Oh yeah?
Yeah.
Unaandaa album. Hivi ni msanii gani wa kike unamkubali sana kwenye
Rosaline.
Why Rosary?
Mimi napenda hip hop, nakubali wengi wako wakina Zuchu, wakina wako wengi, ila Rosa Ree pia ni my favorite artist.
Shout out for your time. La mwisho la kuongea na mashabiki zako.
Nashukuru sana. Nawapenda sana, waendelee kunisupport. Yeah, hivyo na nyinyi nawapenda sana.
Nashukuru pia.
Asante.
Nai.
Sio ya pili. Dida ya tatu hii.
Ya tatu.
Hii na hii kama ya nne ndo anafunga mkataba wake unaishia hapo.
Kuna mwendelezo huo basi wanasema na hii itakuwa ya kawaida sana, muda sio mrefu ataachana.
Hawezi kuachika kwa sababu wameanza, hawajaanza leo wala jana. Ni muda mrefu.
Okay, hapo hapo nimeona kuna post moja alishare Yusuf Mlela kipindi chenu. Akalalamika kwamba kipindi chenu ni cha dash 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 dash. Ukapita na hashtag kwamba hao mapunga sio kitu kama hicho. Ilikuwaje kwaje?
Nikwambie kitu. Sisi bwana kama ICU, sisi bwana nia yetu ni kuwakera watu. Na nia yetu ni kuambia watu ukweli. Kwa hiyo kama inakukera itakutachi, basi ujumbe umekufikia. Yani vile ndio tunapenda sisi. Muhusika apanic. Basi.
Kwa jamaa kapani.
Yeye kapanic. Kama ikumi kwa nini? Kwani wakatajwa peke yake? Babu ukiangalia ile Fashion Police ni watu wengi tumewataja ambao wanaume wanatumia mkorogo. Wengi tumewataja, mbona hawajaongea yeye kaja kuongea? Basi ina maana akapanic. Ni maisha tu kawaida. Ushakuwa kioo cha jamii.
Chui, chui. Viva the boy.
Wageni waalikwa, hii keki mnayoiona hapa, ngoja ni hesabu kwanza ngazi. Kuna King Cakes ambaye yeye ndo ameweza kutengeneza keki hii vizuri kabisa. Mimi nahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ngazi 7 keki.
Unajua ina maana gani?
Nijuze.
Najua lakini sijui. Mimi nilivyosikia sikia kwamba kabla.
Ndio. DJ. Asante DJ. Wageni waalikwa mnaowaona hapa mbele ni mabinti warembo sana na ni mabinti wachanga sana na ni wabichi sana. Sasa ambacho nawajuza hao wote hawa harakisha kule, hao wote
Anashukia kule, sijui anashukia kule, njoo huku, njoo huku, njoo huku. Chui, chui, chui. Viva the boy.
wageni waalikwa, hii keki.